Mtazamaji wa Mo Mnemo Online TV, ifahamu kadi ya blue. Mbali ya uwepo wa kadi ya njano, kadi nyekundu pamoja na kadi nyeupe, kwa sasa kuna kadi mpya ya blue katika ulimwengu wa soka. Ifahamu kadi ya blue. Wabunifu wa sheria za soka IFAB wanatarajiwa kutunga sheria mpya na watapewa kadi ya blue. Kadi hii inajulikana kwa jina la Sin Bins na inalenga kuwaadhibu wachezaji wa mpira wa miguu ambayo hupewa kadi ya sasa ya njano na nyekundu wanapofanya faulu mfululizo. Moja kati ya jambo kubwa ambalo tunaenda kujiuliza, je, kadi hii itatolewa pindi ukifanya nini? Jina langu ni Mo Mnemo. Kadi ya blue, kwa mujibu wa wachambuzi mbalimbali wa soka, kadi hii itachukua muda mrefu kutumika. Nyakati mbili tu inaweza ikatumika kadi hii ambayo inatambulika kwa jina la Sin Bins. Kadi hii itatumika nyakati mbili tu. Nyakati ya kwanza ni pale ambapo mchezaji ataenda kumfokea mwamuzi na kumkimbilia kwa kumtolea maneno. Hapo ndipo itapoenda kutumika kadi ya blue na itamlazimu mchezaji kukaa nje kwa dakika 10 na kuacha mchezo uendelee. Katika tukio la pili ni pale tu mchezaji atapoenda kumsukuma mwenzake hadi kuanguka chini ama kumpiga mwenzake hadi kuanguka chini. Hilo pia litaenda kumwadhibu mchezaji kwa kupigwa kadi ya blue na kukaa nje kwa takriban dakika 10 huku ikiwa soka linaendelea. Pindi tu mchezaji akipata kadi ya blue mara mbili, hapo itamlazimu sasa kupigwa kadi nyekundu na kutolewa nje ya mchezo kwa makosa aliyoyafanya. Hii ni kadi mpya, ni kadi ya blue. Je, umeifahamu kadi ya blue? Jina langu ni Mo Mnemo.